Mfumo mpya huu wa proportional representation tunaita nini? Uwakilishi wa uwiano, ni kwamba kura zitakazopigwa kitaifa, kila chama, kura zote za wabunge za kitaifa zitakazopatikana, kila chama kitapata mgao wa wabunge wa viti maalum kutokana na ile asilimia ya kura za wabunge walizopata katika nchi nzima. Kwa hiyo tatizo linalokuja hapa ni kwamba CCM tumepata watatu ambao wanaishi pale Arusha. Chadema wenzetu wamepata wawili. Kwa hiyo ukipiga hesabu ukiwajumlisha wote, wa CCM wako 16, wa Chadema ukiongeza na wale wa viti maalum wanafikia 14.
Na mbunge
Ndio wanafika 14 na mbunge. Sasa tatizo linalokuja hapa ambalo sisi tunaamini kabisa ni ajenda maalum ya Chadema baada ya kushindwa uchaguzi na kushindwa kupata hata 10% ya wabunge wote nchi nzima, wameamua kutafuta ajenda za kisiasa zitakazowafanya kuwa hai waendelee nazo mpaka kufikia mwaka 2015. Wanashindwa kutafsiri katiba kwamba hakuna mbunge kwa mujibu wa katiba hii na kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi anayeitwa mbunge wa mkoa, anayeitwa mbunge wa wilaya. Wabunge wa viti maalumu hawana uhusiano wowote na mkoa, hawana uhusiano wowote na wilaya. Na ndio maana wabunge wa Chadema hawakupitishwa kwenye mkoa wowote wa viti maalum. Maanake kama ingekuwa ni wa mikoa, basi na wa Chadema wangeenda kwenye mikoa wakapitishwe. Kama ingekuwa ni wa mikoa na wakafu wangeenda kwenye mikoa wapitishwe. Lakini kila chama kimeweka utaratibu wake wa ndani wa kuweza kupata wabunge wake wa viti maalum. Kwa mfano, ukisoma kwenye sheria hakuna mbunge anayeitwa walemavu. Ukisoma kwenye sheria, ukisoma kwenye katiba hakuna mbunge anayeitwa vyuo vikuu. Lakini CCM leo hii tumejiwekea utaratibu wetu wa ndani wa kuweza kuwapunguza wale ambao wanagombea ili kufikia ile idadi inayotakiwa. Sasa wanachokilalamikia Chadema ni utaratibu wa ndani wa Chama cha Mapinduzi.
upi huo?
Kwamba sisi tunasema ili tupate wabunge wa viti maalum, anayetaka kugombea anaweza kwenda kujaza fomu katika kundi lolote analotaka. Anaweza kujaza upande wa NGO kama alivyojaza Mama Rita Mlaki na Mama Anna Abdalla. Anaweza kujaza kwenye upande wa chuo kikuu kama alivyojaza waziri wetu nafikiri wa mazingira. Anaweza kwenda katika mkoa wowote akajaza fomu yake, mradi tu ule mchakato utakwenda, mwisho wake utakuja katika Baraza Kuu la Wanawake la Taifa. Baraza Kuu la Wanawake la Taifa linapiga kura, linapendekeza wale wabunge, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu, huyu wa nne, huyu wa tano, huyu wa sita, mpaka wa mwisho. Wakishapendekeza wanapeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu nayo inapendekeza, inakubaliana nao au inaamua mwingine inamtoa, nayo inapanga sasa majina kwamba kama tutapata asilimia fulani, orodha yetu, listi yetu hii hapa. Sisi tuliweka majina 102 tukayapeleka tume. Katika majina 102 tukawaambia kwamba kama orodha ilivyo, tukipata 70% mnakwenda mpaka kwenye 70% mwisho mnakata. Tukipata 100% mnawatangaza wote.
Huo ni utaratibu wa tume na sheria na kanuni ndivyo zinavyotaka hivyo, kwamba kila kipeleke majina yake.
Kila chama kipeleke tu majina.
Ndio sasa
Lakini sio kwamba kila chama kilete kutoka kila mkoa. Maanake tukianza kuzungumzia mkoa, maana yake ni kwamba hawa wabunge waliopitia kwenye NGOs ndani ya CCM sasa, waliopitia chuo kikuu, wote hawa wasiende Usiruhusiwe kwenda.
Na, sawa Tambwe, na nafikiri umeshatoa maelezo ya kutosha. Turudi sasa katika mada yetu hii ya leo. Umetaja mambo mawili hapa. Umetaja wabunge viti maalum ambavyo kwa namna moja ama nyingine ndilo limekuwa likitajwa kwamba CCM imechukua mbunge wake kutoka Tanga na kumleta Arusha ili aweze kupiga kura. Hilo la kwanza, lakini la pili umemtaja mbunge wa sasa wa Arusha mjini, Godbless Lema, kwamba kama ni mtu mwenye vurugu, ni ndiye mtu ambaye anachochea chochea haya matukio yote. Hebu tuanze na hili la mbunge wa Tanga. Ni kweli kwamba mmemtoa, pamoja na hayo maelezo uliyoyatoa ya uwakilishi wa uwiano na vitu kama hivyo, lakini huu ndio utaratibu uliokuwa unajulikana miaka mingi, na kama pengine unajulikana nje ya kisheria, leo labda Tambwe utatumia nafasi hii kutueleza, lakini walikuwa wanajulikana. Ukiangalia wako wabunge wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam viti maalum, na siku zote ndio wamekuwa wakitambulishwa hivyo. Wako wabunge wa Chama cha Mapinduzi viti maalum mkoa wa Tanga, mkoa wa Mara, kwa mkoa wa Shinyanga, wako wengi walikuwa wanajulikana hivyo. Iweje safari hii atoke yule ambaye tayari alikuwa ameshatambulishwa kama wa mkoa wa Tanga kwenda Arusha?
Kwanza nikwambie tu kwamba Mary Chatanda hajawahi kukaa Arusha. Na Mary Chatanda si mwenyeji wa Tanga. Mary Chatanda kwao ni Iringa. Mary Chatanda anafanya kazi Arusha. Ameandikishwa, amepiga kura Arusha, manake yeye ni mkazi wa Arusha. Tangu uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka juzi ameendelea kuwa mpiga kura wa Arusha siku zote. Amepiga kura ya rais, amepiga kura ya mbunge na diwani akiwa Arusha, kwa sababu ndio anakoishi, ndio kwake.
Sasa unadhani kwa nini imetokea hii kwamba watu wakadhani kwamba yeye alikuwa ni mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Tanga?
Ni kwa sababu watu utaratibu wa ndani ya CCM wanataka kuufanya ndio wa kisheria. Huu ni utaratibu wetu. Alichofanya Mary Chatanda ni kuangalia sehemu gani akijaza fomu yake anaweza kupata watu wa kumsapoti wengi ili aweze kupitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Na mara baada ya
Wananchi wa Tanga hawajawahi kumpigia Mary Chatanda kura ya kuwa mbunge. Kwa nini anaitwa mbunge wa Tanga? Mary Chatanda amechaguliwa kuwa mbunge kwa kura zilizopigwa na wananchi nchi nzima. Kwa hiyo mbunge wa viti maalum akiwa anaishi Morogoro ndo anakokaa, anashiriki katika halmashauri ya pale Morogoro
kwa atakuwa mbunge viti maalum mkoa wa Morogoro.
pale pale anapoishi ili kutoa nafasi kwa wabunge wote wa viti maalum waweze kushiriki, kila watu mahali walipo.
Kwa kila mmoja viti maalum ana sehemu yake anayoshiriki.
Ndio
Kwa hivyo huko ndo tutakaomtambulisha kwamba huyu ni mbunge viti maalum mkoa fulani.
akishaenda sasa, akishakuwa anafanya pale katika eneo lake.
Akishaenda.
Kwa hiyo tatizo linalokuja hapa ni watu wanazungumzia utaratibu wa ndani ya CCM. Lakini kama utaratibu huo wa CCM ndio unaotakiwa, basi wabunge wote wa Chadema waondolewe wa viti maalum, kwa sababu hawakwenda kupigiwa kwenye mikoa.
Na tukiliacha hili sasa, baada ya tukio kutokea, kumekuwa kuna kauli kadha wa kadha kutoka Chama cha Mapinduzi, akiwemo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mzee Yusuf Makamba, na vile vile kutoka kwa kambi ya Chadema, akiwemo katibu mkuu wake Dr. Abdul Slaa na mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Watu wanajaribu kuzungumzia swala la mazungumzo, lakini inaonekana bado kuna msigano katika mazungumzo. Unadhani kabisa kwamba swala hili litaisha kwa watu kukaa mezani, ama CCM mnadhani kitu gani kifanyike?
Mimi nafikiri hili swala litakwisha kama sheria zitafuatwa.
Ipi?
Sheria ziko wazi. Kunapokuwa na uchaguzi wa meya, wanaoitwa ni madiwani ndio wanaoshiriki pale. Kama kuna mgogoro wowote mnazungumza ndani ya halmashauri nyinyi wenyewe madiwani wa pale. Sasa angalia, Arusha wamekwenda pale siku ya kwanza wametaka kupiga kura, madiwani wa Chadema wakagoma, wakataka Chatanda atoke, wakaahirisha.
Tambwe, tuzungumzie kwa sababu mimi wewe hukuwepo na mimi sikuwepo. Hebu haya tuiache. Tunasema sasa hivi swala limeshatokea. Tunachozungumza hapa watu
Walioshindwa wakubali wameshindwa. CCM ndio wenye madiwani wengi pale, wao ni wachache, wameshindwa uchaguzi, lazima wakubali.
naibu,
Vinginevyo vyombo vinavyohusika vihakikishe kwamba sheria zinatumika. Kama Chadema wanaona kwamba CCM Au msimamizi wa uchaguzi alifanya makosa.
unadhani kwa
Mimi nafikiri hii ndio nafasi nzuri kabisa ya kuiaibisha CCM, kumwaibisha msimamizi wa uchaguzi kwa kwenda mahakamani, waseme hivyo vifungu vilivyokosewa.
Kwa nini mnakimbilia sana mahakamani wakati kuna fursa mazungumzo kabla mahakamani?
Yaani mimi na wewe tunagombea. Nikisha kushinda unasema tuongee. Tuongee nini? Wananchi wa Arusha wameshachagua madiwani wengi kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi wametushinda Mwanza, tuwaite tuongee. Wametushinda Hai jana. Tena wametushinda na wao wameweka wabunge wawili wa viti maalum ambao mwanzoni mkurugenzi wa halmashauri aliwakataa. Chadema mkoa wakamwandikia mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali tarehe 16, barua wao walipeleka tarehe 10. Tarehe 16 mwanasheria mkuu wa serikali akawajibu kwamba Lucy Owenya na Grace Kiwelu ni wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo ni halali kushiriki katika halmashauri ya Hai.
Lucy Owenya na Grace Kiwelu hawa ni kutoka mkoa gani?
Kwa maana yao wao wanasema wanaishi huko Hai. Lakini sisi tunavyojua hawaishi Hai.
Wanatoka mkoa gani pengine labda tungeanzia hapo.
Kwa maana ya kuzaliwa au kitu gani?
Kwa maana wao siku zote wanajitambulisha kama wabunge wa kutoka mkoa upi?
Siku zote mimi nilikuwa najua wanatokea Moshi mjini,
Sasa ambao ni Kilimanjaro.
ambayo ni Kilimanjaro.
Sasa
Sasa wamekwenda Hai. Na hakuna lakini hakuna halmashauri ya mkoa.
ambao nayo ipo Kilimanjaro. Sasa
Ziko halmashauri za wilaya basi. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tukianza huu utaratibu huu wa kwamba watu wanakuwa wahuni, wanashindwa uchaguzi, hawataki kukubali, mnasema mnakaa, tutakaa kila siku na vyama vingi vitaigiza mtindo huo, tutaanza kuseti a very bad precedence katika nchi yetu.
Na mnachukuliaje wale waliouawa katika tukio lile la vurugu ama kujeruhiwa katika tukio lile la Arusha?
Sisi tunasema kwamba mzigo huu wote ni mzigo wa Chadema. Watu wote wenye busara, viongozi wa dini, watu mbalimbali wanatakiwa wawalaani Chadema kwa kufanya mambo ya kihuni kabisa, mambo ya ajabu yaliyosababisha vurugu. Unachukua watu kwa magari kutoka Rombo na mbunge wao humo. Unachukua watu kutoka Hai na mbunge wao humo. Unachukua watu kutoka kule Karatu na mbunge wao. Wote unaenda unawajaza pale Arusha. Wanaenda kufanya vurugu. CCM ofisi zao zinachomwa moto kweli, alafu ndo tunasema tunafanya siasa. Maanake kama kweli tunafanya siasa, baada ya kwamba CCM nani msimamizi alikuwa anang'ang'ania kwamba uchaguzi lazima uende kwa mujibu wa sheria, CCM sio inayopanga utaratibu wa uchaguzi. Taratibu zote za uchaguzi ni kule, na kama kuna ubishi wanafanya kule kule ndani ya halmashauri. Mwanza wamebishana, lakini mwisho wake wamefanya. Chadema kashinda. Kigoma wamebishana, mwisho wake umefanyika. Chadema ameshinda. Hai wamebishana, mwisho wake umefanyika. Chadema amefanyika. Wanaofanya ni wao wenyewe. Sasa hauwezi kuja kuiconsult chama wakati nyinyi ndio wajumbe wa halmashauri, nyinyi mnashindwa kuongea kule ndani, mnakuja kutuambia sisi huku nje. Ongeeni pale ndani.
Na
Kama mna maamuzi pigeni kura.
tukirudi na lile la kwanza, kwa nini unadhani kwamba mbunge ndio chokochoko wakati pale kuna viongozi wote wa kitaifa wako Arusha kwa wakati huu?
Kwanza yule mbunge nasema tunaye vile vile ana tabia hiyo, kwa sababu hata siku aliyotangazwa yeye ni vurugu vile vile. Sasa unashangaa hata yeye mwenyewe anatangazwa kuwa mbunge inakuwa matatizo. Lakini angalia tu tangu trend ya pale Arusha, mazingira yalivyotengenezwa. Sasa yule bwana sijui ndo anataka aonekane yuko ngangali sana au kitu gani? Mimi yani nashindwa kabisa kuelewa. Mpaka leo sisi katika CCM tunashangaa. Tunapoambiwa Arusha kuna mgogoro, tunauliza hivi mgogoro ni nini? Unatokana na nini? Maanake wawakilishi wote hawa hawafiki hata 35. Waende mle ndani wakazungumze. Maamuzi yao yafanyiwe mle ndani. Hawa watu wa nje wanahusika wanatokea wapi? Mnachukua viongozi wote wa kitaifa wanakwenda. Kwa hiyo sisi tunachosema, Chadema wana ajenda mbaya sana kwa nchi hii. Na kama serikali haikuwa makini, vyombo vya kisheria havikuwa makini, migogoro hii itaongezeka. Kwa mfano, sasa hivi tushaambiwa kwanza vyuo vikuu, vyama vya wafanyakazi, kuna taasisi mbalimbali vile vile wameshaongea nazo ili zianze kutengeneza migomo, waanze kufanya vurugu ili kutaka nchi hii isitawalike. Sasa huo sio utaratibu wa kujenga nchi.
Hii nchi ilikuwepo tangu siku hizo, kabla hata Chadema haijaanza, kabla vyama vya upinzani havijaanza, na imeenda vizuri sana mpaka hapa tulipofika. Sasa vurugu za nini tena?
Labda pengine hicho unachokizungumza ni kizito kidogo, na pengine ama ukitolea ufafanuzi ama basi kupitia fursa hii ya kipindi ili watu waweze kujua kwamba kuna ajenda ya siri ya kufanya nchi hii isikalike. Itambwe hili ni kauli nzito, ni siasa ama ni kauli ambayo unadhani ni ya kitaalamu zaidi?
Unajua, kwenye mambo ya siasa kila chama kinajitahidi kujua kinachofanyika.